Okay, mambo vipi, mambo vipi? Leo nakueleza jinsi ya kusolve. Kuna tatizo ambalo limekuwa likiwatokea hivi karibuni watu wengi kuanzia kitu kama mwezi wa 9 mpaka sasa bado inaendelea kuwasumbua. Okay, unatoka zako kwenye faili huko unatumia labda TikTok wapi Facebook, unakutana na kitu cha namna hii, sawa. So utakachokifanya hapo itakulazimu ubonyeze start. Okay, uta next, uta accept kama kawaida, itaanza kubadilisha mfumo. Hiyo inakuwa imejiupdate source launcher ya mfumo wa faili zinavyokaa. Okay, kama unavyoona unakuta imeshatoa na picha, kuna vitu vingi naanza kuelekeza moja kwa moja, nenda kuelekeza jinsi ya kutoa kurudisha kwenye mfumo. Ya, okay, itakubidi uwashe data. Okay, washa data, ingia Play Store, ingia Play Store. Okay, kishafika hapa Play Store, ingia hii sehemu ya kusearch hapa, andika neno source XOS. Okay, inakuja source launcher hapo chini, utagusa hiyo source launcher hapo. Okay, utabonyeza hapo kwenye jina source launcher ya kwanza hiyo ambayo inakwambia open. Inaweza kukwambia update au open, okay? Utabonyeza hapa kwenye jina. Okay, hapo utakachokifanya una uninstall. Una uninstall ili kutoa hiyo update iliyojiongeza, maana mfumo wengi hawajaupenda huu mfumo, okay? Una uninstall. Okay? Kama unavyoona inaniambia tena ni update. Kwa hiyo update nimeifuta, imerudi kwenye mfumo wa zamani. So unarudi mwanzo wa faili. Kama unavyoona zinaanza kurudi upya, zinajipanga. Okay? Okay, kama unavyoona simu imerudi kwenye mfumo, sema tu kuna mafaili mengi hapa kwenye screen, so utaangalia sehemu ambayo haina faili, utahold, utashikilia, bonyeza hapa kwenye menu hapa chini, mkono wa kulia chini, bonyeza. So utakuja kwenye hapa icon size ipo 100, hii utaishusha itaingia 80. Okay, utakuja kwenye hapa other setting, hii freezer utaifunga, maana wengi hawatumiagi freezer. So kama unavyoona faili zisharudi kwenye mfumo wake. Rudisha picha yako, futa hizo faili hapo kwenye screen, unakandamiza una remove tu. Okay, ni hivyo. Asanteni kwa kunisikiliza.